Sambadada Boka kubatani armgetani. Your Excellency Deputy President, tukiwa watu wa Isiolo tuko na furaha tele tele siku ya leo, kwa sababu wazungu wanasema opportunity comes once, isn't it? Na sisi ile opportunity tumepata kwa His Excellency the President na Deputy President imekuwa plenty hapa Isiolo County. Wapi mkono? Mkono ya rais na deputy. Yangu ni kushukuru wewe zaidi zaidi, kwa sababu wakati alikuwa CS Interior hakuna sehemu ya hapa hujawahi kukanyaga. Insecurity ilikuwa shida, sivyo? Hata hapa Arabsu ulinyorosha vile ulinyorosha huko upande wa Baringo, na saa hii watu iko na utulivu, isipokuwa kidogo kidogo. Na wakati asubuhi tulikuwa na wewe Marti, ukasema hata hiyo kidogo itaisha. Where there is peace, there is development. Ndio tumefika siku ya leo. Kwa maombi yetu tuliomba na ukakuwa deputy president. Hujamaliza mwaka moja ukarudi hapo tena hapa Isiolo. Asubuhi ulikuwa the farthest place huko upande wa Marti, lakini mchana wa leo huko hapa Rapsu. Ukiangalia Rapsu na Marti ni tofauti. Miti imekuwa safi, sura ya watu na ngarangara, chakula iko mingi, na hiyo yote ni bidii ya watu ya Rapsu. Na hiyo siri, Deputy President, watu wa Rapsu wakina tumeiba kutoka jirani wetu wa Meru kwa sababu si ni kweli sisi ni agro-pastoralist. Kwa vile neighbor yetu na Deputy President wako hapo karibu, hiyo maarifa tumepata, ndio tumekuwa leo tuko na chakula mingi, na Deputy President amekuja hapa kama jirani. Labda kama ukipata nafasi kutembea, huwezi kujua kama huyu ni Borana ama Meru, wanaongea yote lugha wawili. Lugha imetunganisha sisi. Yangu ni kushukuru, na umesema kwamba umefika, umejitambua, umeona, umetupatia development ambayo hatujawahi kuona since independence. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuonyeshe sasa kwa mkono serikali yetu ya Rais Ruto na kumalizia 2022 scorecard yetu ya UDA ilikuwa ni 54. Ni kweli? Lakini hata hiyo 54 imeleta matunda.